Muona Harmonize na Posh wakiwa pamoja, na hii sio tabia nzuri. Kama wewe kweli Posh alikuwa ni mpenzi wa DJ wa Harmonize, ukaenda kumnyang'anya bosi, unaenda kunyang'anya ma DJ, hiyo sio nzuri. Labda kama nyie mnaona ni nzuri, sio nzuri. Na ndio maana umeona Diamond ajichukulia zake Zuchu ambaye alikuwa hana mtu. Umeona vizuri? Zuchu alikuwa amejitulia, hana mtu na ametulia mpaka leo ametulia. Sasa Harmonize anatakiwa kujifunza kitu kimoja. Ukimnyang'anya DJ kama vile, na wewe ujiandae kunyang'anywa, kwa sababu Posh ni mwanamke mzuri, ameumbika, ana sura nzuri, ana figa nzuri. Je, hizo hela za kuendelea kumuhendo Harmonize atakuwa nazo? Awe na hela za kumuhendo Posh, awe na hela za kuhendo mziki wake. So hiyo nimemwachia yeye mwenyewe Harmonize.
Unahisi Posh atakuwa amepata nini kwa Harmonize? Kwa sababu alikuwa na DJ wa Harmonize.
Unaweza kukuta labda na Posh naye alionaga kaika video ka Harmonize, akaona mshindende, akaona ngoja na mimi nikasikilizie nikaone raha ya dunia. Hiyo moja. Mbili, mafanikio ambayo waliyapata watu ambao ni ma ex wa Harmonize kwa sasa hivi. Kimuona Kajala alivyokuwa na Harmonize, alishine, alikuwa kwenye nafasi ya juu kabisa, alipata marriage na nini. Unaweza Posh labda sasa hivi labda na clown, hata kupanda kwenye marriage, kuona Posh 1, Posh make Harmonize akawie hela zake waga anajizagamua zake. So unaweza kukuta akajipatia walau angalau. Lakini cha tatu unaweza kukuta ni mapenzi. Unaweza kukuta Posh kampenda Harmonize kwa sababu Harmonize ni mmoja watu kati ya watu ambao mabinti wanaenda kujimimina sana pale. So unaweza kukuta amempenda. Umeona bana. So hatuwezi kujua, lakini mimi nahisi zaidi Posh atakuwa aliona kaika video, akaona ule mshinde ndiye akaona ngoja nikatesti mitambo.